Kwa majina naitwa Mr. Meso Mashauri Kinanda, ni afisa masoko wa chuo. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa chuo Mr. Ibrahim Chanira, pia niko hapa kwa niaba ya mkuu wa chuo ambaye ni Mr. Kaboyoka. Kupitia chuo chetu hiki cha Kirumba Technical tangu mwaka 2006 kimejiendesha mpaka ilipofika mwaka 2023 kilipata mfadhili wa mafunzo ambaye mfadhili huyu ni Dr. Angelina Sylvester Mabula ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza. Baada ya kuwa mwaka 2023 mfadhili huyu amefika, tulikaa pamoja, tukajadiliana, tukaanzisha program mbalimbali za ufadhili, ikiwemo tulianza kwa kufadhili na yeye alianza kwa kufadhili bodaboda 1000 ambao bodaboda hawa tuliwabaini kupitia wenye viti wao wa bodaboda wa kanda, makatibu wao wa bodaboda wa kanda, ambapo tulibahatika kupata bodaboda 1000 ambao walipata mafunzo haya vituoni kwao, yani mahala walipo, tunasema mafunzo kazini. Baada ya kuwabaini bodaboda hawa walipata mafunzo ya darasani, pamoja na hivyo walipata vyeti vya udereva wa pikipiki, pia wakapata leseni za kujifunzia, hivyo wakapata leseni kamili za kuendeshea. Mpaka leo tumepunguza ajali za barabarani. Huo ulikuwa ni mradi namba 1. Lakini Dr. Angelina Mabula pia akafadhili mradi namba 2 ambao ni mradi wa mafunzo ya ufundi stadi na isiyokuwa ya ufundi stadi. Mafunzo namba 1 tunaita ufundi wa magari. Ufundi wa magari huu unamwandaa kijana kuwa fundi wa kutengeneza gari mbalimbali. Hivyo kupitia mradi huu amefadhili vijana 40 wilaya nzima ya Ilemela, wamepata mafunzo darasani. Baada ya hapo tumewapeleka mafunzo ya vitendo kwenye garage mbalimbali zikiwemo kampuni binafsi kama Fortes Mwanza, Toyota Mwanza. Pamoja na hivyo tumewapeleka kwa wakala wa ufundi nchini Tanzania nzima ikiwemo mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mkoa wa Arusha na mikoa mingine kwa maana kwamba TEMESA. Namba 2, amefadhili vijana pia 40 wa ufundi wa magari, umeme wa magari, ambao vijana hawa pia wamesoma darasani. Baada ya hapo tumewapeleka pia kwenye kampuni za garage, mambo ya wiring na TEMESA, wakala wa ufundi nchini, ambapo wamejifunza vyema na wamerudi chuoni wamepata vyeti vyao vya muda mfupi, yani miezi 6. Namba 3, wamefadhili vijana wa umeme wa majumbani ambao jumla ya vijana 45. Pamoja na hivyo vijana hao tumewapeleka ofisi za TANESCO zote mkoani Mwanza. Pamoja na hivyo tumewapeleka mkoani Geita na mikoa mingine kama Kagera kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Wamemaliza na wamerudi darasani, wamepata vyeti vyao. Lakini pia pamoja na hivyo amefadhili mafunzo ya upishi kwa maana hotel management. Walikuwa vijana 40, tumewapeleka mikoa kama Arusha, Kilimanjaro kwenye hoteli mbalimbali kama Sunbright Company Arusha, lakini pia tumepeleka hoteli kama Goldcrest Arusha na mahoteli ya Mwanza kama Deni Palace, Pigeon na zingine, nao wamehitimu na wamepata vyeti vyao, sasa hivi wamejiajiri na kuajiriwa. Pamoja na hivyo kuna kozi namba 5 ambayo inaitwa tour guiding, yani uendeshaji wa watalii au kuongoza watalii. Tulibahatika kupata vijana wawili ambao mheshimiwa mbunge aliwafadhili, nao pia wako Arusha kwenye kampuni za utalii, wanaendelea na shughuli zao. Lakini nje na hivyo pia kuna vijana wa ushonaji 10. Hawa ni vijana wa mambo ya ushonaji, yani kwa maana ya cherehani. Vijana hawa wamefadhiliwa na mheshimiwa mbunge, wamepata mafunzo darasani, pia wamepata mafunzo ya vitendo kwenye gameti zao na wamehitimu, wamepata vyeti vyao na sasa wamejiajiri na kuajiriwa kwenye gameti mbalimbali. Mradi mwingine ni mradi wa udereva wa pikipiki rasmi ambao huu wamekuja darasani vijana 350 wamejifunza darasani. Baada ya hapo wamepata mafunzo, wamepata vyeti na leo wana leseni, wanaendesha pikipiki zao. Na kozi nyingine ya mwisho ni aluminium. Hii ni kozi ambayo imewasaidia vijana wengi kujiajiri, kwa maana kama wanakarakana wamejiajiri kutengeneza mageti mbalimbali ya vioo, wamejiajiri kutengeneza milango ya vioo, wamejiajiri kutengeneza madirisha ya vioo. Pamoja na hilo, mimi nipende kwanza kuwashukuru walimu wao, kwa maana walimu wa fani wa darasani kwa jitihada walizozifanya kuwawezesha hawa vijana, mara bila wao vijana hao wasingepata ujuzi. Pamoja na hivyo, Napenda kutoa shukurani kubwa za dhati kwenye mashirika, kampuni zilizowapokea vijana wetu na hata ofisi za serikali kuwaruhusu kufanya mazoezi ya vitendo, yani field, mpaka kipindi chao cha miezi mitatu ilivyoisha na vijana wao wamekuwa mafundi. Pamoja na hivyo, napenda kumshukuru mkurugenzi wa chuo Mr. Ibrahim Chanila kwa kuwa na mawazo mazuri ya kuanzisha kituo cha ufundi stadi ambacho leo amesaidia vijana 2000 wilaya moja tu ya Ilemela kwa kuwapa ujuzi, wamepata fani, vyeti, leo na maisha yao wamejiajiri. Mwisho wa yote, napenda kumshukuru Dr. Angelina Mabula na timu yake yote ya uongozi wa ofisi yake kwa kuwasapoti vijana hawa, kwa kuwa na maono chanya juu ya jimbo lao, kwa maana wilaya yao ya Ilemela, kuwasaidia vijana 2000 kupata mafunzo mpaka vyeti mpaka kupata kuweza kujiajiri. Na pia natoa wito kwa wabunge wengine wamuige Dr. Angelina Mabula kuwa chachu ya majimbo yao.
Napenda mshukuru mbunge wa Ilemela Angelina Sylvester Mabula kwa kusaidia vijana wenzetu kuweza kuwasaidia kuwa na ujuzi ili waweze kujitegemea kiuchumi na kijamii. Tunamuombea Mwenyezi Mungu amsaidie sana katika yote. Hata pia wabunge wengine ambao watakao kuwepo na wenyewe wajitahidi kuweza kuwafadhili vijana ili kusaidia serikali, vijana wapate ujuzi, wapate maarifa ili waweze kujitengenezea kipato chao na kujitenga na makundi mabaya kama madawa ya kulevya na ushawishi mwingine ambao unaweza ukawapotezea muda na kuharibu maisha yao.
Napenda kumshukuru mkurugenzi wa chuo cha Kirumba Technical pamoja na mkuu wa chuo kuungana na mbunge wetu na kuweza kutuwezesha sisi katika kuwajenga wanafunzi wetu na kuwafundisha vyema na kuweza kupata kazi katika sehemu mbalimbali.
Kata ya Kirumba. Nichukue nafasi hii kushukuru ofisi ya mbunge au mbunge mwenyewe Daktari Angelina Sylvester Lubala Mabula kwa kitendo chake yeye ya kuamua kujali wananchi wake wa jimbo la Ilemela. Cha kwanza alichukua maamuzi hayo baada ya kuongea na Kirumba Technical na ofisi ya Chanila Driving School kuhakikisha anasaidia wananchi wa jimbo la Ilemela kupata mafunzo ya driving. Lakini mafunzo haya alianza mwanzo alipotoa pikipiki 19 kwa kata 19 kwenye jimbo lake la Ilemela. Pikipiki alitoa kwa ajili ya kusaidia ofisi za Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Ilemela, angalau makatibu wapate huduma ya kufika au kufanya shughuli za chama kutokana na kamati zao za siasa kutokuwa na usafiri wa aina yoyote. Baada ya tukio hilo kuisha, mama kuishia hapo, akasema tena awasaidie wananchi wa kawaida, lakini akashirikisha na Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata mbalimbali na jimbo zima kwamba angalau tuambie wananchi wajitokeze kwa wingi kujifunza mafunzo ya driving, ushonaji na kila mafunzo aliyokuwa anayachukua wananchi hao, yeye analipa nusu ya karo. Udriving kama gharama 350,000, yeye Mama Angelina kulipia 175,000. Na mimi kama mwenezi wa kata ya Kirumba Bwana Lule Salamba, narudia kusema tena kwa jina langu ili watu wanifahamu, ali maarufu Omera.com, huyu mama amesubutu kwa kipindi chake cha uongozi wake cha kutoka 2015 mpaka 2025. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, kwa sababu watu wamejifunza mambo mengi na moyo wa hivi aendelee kuwa nao, na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Basi Mungu akimwekea mkono salama wa kurudi kwenye jimbo hili, basi ni mpango Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu huwa anapanga kile Mungu anapanga zaidi.